Eloi Ibana, mambo vipi mwana ulimwengu wa channel ya Mr. Mzawa, naomba nikukaribishe tena katika channel yetu ya Mr. Mzawa ili tuweze kukuhabarisha habari mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend na kumake headline hapa nchini Tanzania. Video unayoiona hapo inapita, hiyo ni Simba Days ambapo kuna tukio kubwa la kihistoria kwa msanii wetu wa Bongo Flava Bwana Tundamani. Kuna kitu kikubwa ambacho alikifanya. Tundamani aliingia kwenye huo ukumbi akiwa ndani ya jeneza. Ameingia kwenye huo ukumbi, watu wameshangilia sana bila kufikiria ni kipi ambacho kimetokea. Baada ya watu kwenda nyumbani, wamekaa kuchuja akili yao na kuona kwamba ili jambo lilofanyika sio la kufurahia na ni la ajabu kweli kweli. Lakini kutokana na mawazo yao, baada ya kufikiria sana, wameanza kuibuka mdogo mdogo, kila mtu anakuja na hili, wanaingia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama hii YouTube, Instagram na TikTok huko. Clip zimekuwa zikisambaa sana. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiziangalia hizo clip, wakiziangalia na kwa mara mbili mbili, anaona kwamba hili jambo sio zuri, na wamekuwa wakidrop comment zao, na nitakusomea baadhi ya comment. Kuna Mtanzania mmoja ametuma comment hapo akasema kwamba hivi Tundamani unajielewa kweli? Kwa akili gani ulionayo mpaka umeamua kuingia ukumbini na jeneza? Watu wameuliza hayo maswali, lakini pia kuna mwanadada anasema kwamba jamani, kufuru ni jambo ambalo sio zuri, kwa sababu unajiweka kwenye jeneza hali ya kwamba wewe ni mzima. Sasa siku ukifa utawekwa kwenye nini? Watu wametoa hayo maoni, lakini Tundamani hajaweza kureplay kitu chochote. Wengine wamefuata mpaka kwenye ukurasa wake wa Instagram wameposti hayo maoni, lakini video mwenyewe ukiona hapa inazidi kutembea, na ni kweli Tundamani aliingia yupo kwenye jeneza, lakini wabongo wamekuwa wameinterfere sana kwa hili tukio ambalo limejitokeza. Sasa mimi kama mwanahabari wako wa mchongo na kuhabarisha hizi habari ambazo tumezinyakua kutoka kila kona ya mitandao ya kijamii na kuzileta kwako ili uweze kujua Watanzania wamelichukulia hilo jambo. Kwa bwana Tundamani mwenyewe tutamchongea kwa sababu sisi hatunaga mzaha. Tukiona kitu kinaenda tofauti tofauti kidogo, mtu anayehusika kama mwanahabari wako wa mchongo lazima nimtwangie. Tundamani nitamfuata kwenye waya, kama atapokea simu tutakuwa naye hapa, kama atapokea simu tutazidi kumfuata kila mara aweze kutupa ukweli kwamba yeye kwa nini aliamua kufanya hivyo na yeye anajifikiria nini kutokana na Watanzania kwa haya maneno wanayoyaponda. Na kuomba subscribe katika channel yangu ya Mr. Mzawa ili siku nyingine tunapokuwa hapa tuweze kuwa na wewe sambamba. Asante sana.